Stars wameanza kama Big Stars kweli, wakisulubu Tanzania Prisons kwa bao 1-0, bao la Peterson Cruz. Baadaye pigwa bicycle kick pale hatari ya Kibrazil Brazil. Wakati huo katika dimba kulikuwa kuna Brazil watatu wakiwemo Bruno Gomez, Peterson Cruz pamoja na Dario FEDERICO. Huyu ni fundi kweli kweli, Da Silva.
Mwamba ambaye unamkubali kupita maelezo.
Namkubali mno, namuelewa sana kwa sababu mimi napenda vitu vizuri. Unajua wakati kuna watu wanaofanya mchezo wa soka kuwa laini. Unajua mchezo ni mgumu, actually ni mgumu kweli kweli.
Yes.
Lakini kuna watu wanaofanya unakuwa mlaini, mwepesi, wanaurahisisha.
Wanaurahisisha.
Kwa hivyo Dario FEDERICO da Silva ni miongoni mwa watu wanafanya hivyo, na amekuwa kivutio kikubwa kweli kweli, na kuna impact kubwa sana katika kikosi cha SINGIDA BIG STARS, au sio George?
Yes. Yes, sahihi kabisa na
Nimewataja makusudi wachezaji hao wa Brazil, impact yao imekuwa ni kubwa leo, na macho na masikio ya watu walikuwa wameelekeza pale wakiwatazama, je, yamo au hayamo?
yamo nafikiri kwa jinsi unaangalia hivi hapo unasema inawezekana wakaja baadaye kutuambia ni umri sahihi wa baadhi ya wachezaji katika ligi yetu. Ila ya nafikiri Singida walicheza vizuri sana na Hans ya kutaka kucomplicate vitu. Nafikiri ni mfumo ambao walikuwa wanautumia tangu yuko Yanga, ni mfumo ule ule 4-4-2, washambuliaji wawili mbele, viungo wawili wakati, mawinga wawili. Ni mfumo ambao mara nyingi watu wanauona ukiutumia huo unakuwa old school sana, lakini ni kati ya mfumo ambao ukizuia vizuri ni vigumu mtu kukufungua 4-4-2, lakini pia kama unaamua kushambulia inaweza ikageuka badala ya kuwa 4-4-2 ikageuka kwa 4-2-4, mawinga wawili wamesogea juu kama vile unaona Kaseke na FEDERICO anabaki pale ndani Tambwe pamoja na Cruz, and then viungo wawili wakati Gomez pamoja na Ndemla.
Yeah.
Wakiwa wameukosa mpira, FEDERICO na Kaseke wanarudi katikati, wale wawili wanaongoka na mistari miwili ya watu wanne wanne. Ngumu sana kuifungua 4-4-2, yani kama imesukwa vizuri, kazi kweli kweli, na inazuia vizuri, na pia inakupa option hata kama unataka kwenda kushambulia, unaenda kushambulia na idadi kubwa pia ya wachezaji. Kwa hiyo ni good game ambayo amecheza Singida. Nafikiri of course tumewataja wa Brazil, lakini Shafiki kwangu mimi pia ameniimpress sana.
Shafik Matambuzi, yeah.
Yes, jinsi alivyocheza Pasco hawa amecheza vizuri sana. Abdul Majid kabla hajaumia, game nzuri. Unaangalia Singida afu unasema takriban kila mchezaji ametoa 7 au 8 chini ya 10 jinsi walivyokuwa wanacheza, na hopefully wataendelea kutoa upinzani huo.
Tunatamani iwe hivyo.
Tunatamani iwe hivyo, na uzuri pia wanakaa wana benchi nzuri sana. Yaani ukisema labda kwa Metacha kuna Komen Abubakar ambaye alikuwa ni goalkeeper wa Geita, benchi hivyo yupo mtu wa namna hiyo. Kaumia Shafiki, ameingia Yasir Mustafa ambaye amewahi kucheza Yanga.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Kama atakosekana Abdul, maana yake kuna Pogo Dufrey boxer.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Na pale hata kwenye central defender nafikiri kuna mwamba mmoja anaitwa jina limetoka, nilimuona kwenye ile Singida Day alicheza pale na Pasco.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Kwa hata kwenye midfield pia bado wanao watu, na bado kuna Brazil kuifungua 4-4-2, yani kama imesukwa vizuri, kazi kweli kweli, na inazuia vizuri, na pia inakupa option hata kama unataka kwenda kushambulia, unaenda kushambulia na idadi kubwa pia ya wachezaji. Kwa hiyo ni good game ambayo amecheza Singida. Nafikiri of course tumewataja wa Brazil, lakini Shafiki kwangu mimi pia ameniimpress sana.
Shafik Matambuzi, yeah.
Yes, jinsi alivyocheza Pasco hawa amecheza vizuri sana. Abdul Majid kabla hajaumia, game nzuri. Unaangalia Singida afu unasema takriban kila mchezaji ametoa 7 au 8 chini ya 10 jinsi walivyokuwa wanacheza, na hopefully wataendelea kutoa upinzani huo.
Tunatamani iwe hivyo.
Tunatamani iwe hivyo, na uzuri pia wanakaa wana benchi nzuri sana. Yaani ukisema labda kwa Metacha kuna Komen Abubakar ambaye alikuwa ni goalkeeper wa Geita, benchi hivyo yupo mtu wa namna hiyo. Kaumia Shafiki, ameingia Yasir Mustafa ambaye amewahi kucheza Yanga. Kama atakosekana Abdul, maana yake kuna Pogo Dufrey boxer. Na pale hata kwenye central defender nafikiri kuna mwamba mmoja anaitwa jina limetoka, nilimuona kwenye ile Singida Day alicheza pale na Pasco. Kwa hata kwenye midfield pia bado wanao watu, na bado kuna Brazil mwingine pia obvious kutokea benchi pia. Kwa hiyo wana option Meddie Kagere mbele, wana option ambazo zipo. Na ukiwa na squad ambayo ni kubwa kama vile, alafu kila mtu ana fight vizuri, maana wale wanaoanza wanakuwa na hofu, wanajua Cheza vibaya, kuna mtu anaweza akaja akachukua nafasi yako. Ila kwa Tanzania Prisons nafikiri, I don't know, walikuwa direct sana, ni kwa sababu wanaamini maumbile yao, nguvu, kasi, kwa mipira mingi walikuwa wanaipiga mirefu, anahitaji labda second balls au nini. Mchezaji ambaye unaona kidogo angalau kuna ufundi fulani, maybe Jeremia Juma kidogo alikuwa anataka kufanya kama jambo fulani, lakini ukweli ni kwamba hata kama kulikuwa labda na ongezeko ya dakika 10 au 15 nyingine, unaona kabisa kuna goli lilikuwa limetokea katika lango la Tanzania Prisons kuliko Singida.
Yeah, sawa sawa. Nikupatie dakika 1 na sekunde 30. Dakika 1 na sekunde 30 za kumzungumzia Dario Federico, kwa sababu ni kama umemjumuisha jumuisha na wachezaji wote, lakini bado
Nataka awe na package yake
Yeah.
sijapata hadithi nzuri ambayo kusema kweli anavutia kumwona kumtazama akiwa uwanjani.
Yes, ni kweli. Kwanza ana yale majivuno chanya ya kwamba majivuno chanya, unajua yalivyo ni kwamba mimi najua mpira, mimi nina uwezo, yani ana imani na kipaji chake na uwezo wake, na yuko chanya sana muda wote.
Yeah.
Akipata mpira yeye anaangalia kwenda mbele, sio arudi nyuma. And then maamuzi, unajua kuna wachezaji ambao watundu watundu, alafu maamuzi yao yanakuwa sio mazuri. Anajua muda gani wa kupiga chenga, muda gani wa kupiga pasi tu ya kawaida simple, muda gani wa kupiga pasi ya mbele, muda gani wa kupiga cross. Kipindi cha kwanza alikuwa ananifurahisha, unaona anapata space kubwa. Kwa mchezaji mwenye kipaji akipata space kubwa anakuwa dodo sasa chenga, lakini anapata space kubwa afu force hapo.
Thank you for watching this video until it is finished.
Nafikiri kipindi cha kwanza alitengeneza nafasi kama 4 hivi,
If useful to you guys, please like and share this video.
Yeah.
chance created, yani zile alizozitengeneza tu wenzake hawajazitumia, chance kama 4 hivi.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa anatengeneza nafasi, inaonekana pia anaweza akafinish.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Alipata nafasi moja. Style ya finishing ambayo alikuwa anataka kuitumia ni nzuri sana, tunasema side foot ndani tu,
To the next video. See you.
Yeah.
chagua kwa sehemu anayotaka kufunga, lakini waliblock vizuri Tanzania Prison. Ana kasi, alafu unapomwangalia unaweza ukasema huyu labda nyoronyoro fulani, nguvu pia anazo, so it's good. Na kuna muda kipindi cha pili alirudi kucheza winga wa kulia, kwa hiyo wing zote mbili, kushoto kulia.
Sijui kama wewe unatamani ama Mwanaidi unatamani kuona kama mimi. Natamani kumuona kwenye uwanja fulani umetulia kwenye pitch moja tamu hivi.
kama kwa Mkapa,
Kaka kama kuna tabu hivi.
Yes, Chamazi
Yaani kwenye uwanja kama wa Chamazi pale Azam Complex, yes, umuone sehemu zile
kama Chamazi.
sehemu zile.
atafanya vitu gani hasa. Sawa sana.
Mimi
Lakini hofu yangu kubwa, yes, endelea.
nilikuwa nataka kidogo hapo Ambangile pia tuliwekea taswira hili. Tumeona kuna wachezaji ambao wametoka kucheza ligi kwa msimu uliopita kwenye vilabu mbalimbali, wameiunganisha Singida, imekuwa kitu kimoja.
Yeah.
Tuiangaze, itakuwa Singida, unadhani unaipicture Singida ya aina gani huko tunakoelekea?
Nafikiri wow, uzoefu unasaidia sana watu ambao wameshawahi kucheza kwenye ligi, na pia unajua unaweza ukawa na uzoefu na kikosi chako sio kipana, kwa hiyo hata wale wanaoanza wakishaumia kufanya nini, unakuwa unarudi matatizoni.
Experience yao
Lakini hata leo wakati ameumia Shafiki, ingekuwa kocha mwingine angesema bana endelea bana, hatuna mtu mwingine huko ambaye yupo lakini simuamini. Lakini okay, umeumia Shafiki, Yasin Premier League winner yule akiwa na Yanga, cheza hapa, amecheza Yanga takriban misimu miwili sijui mitatu.
Yeah.
Kwa anaingia yule afu unaona hakuna hofu. Unafanya substitution nyingine unaona okay, Meddie Kagere unamuinua kutoka benchi, yani kama wewe ujue ni center back ya Prison, unaona upya tena, yani inabidi nianze kuzuia upya tena.
Yeah.
Na hata kama anaumia labda Metacha golini, Abubakar Kombe bado yupo. Nafikiri hata katika ile mechi ya Singida Bay alicheza Beni Aule ambaye ameshawahi kupiga mpaka katika kikosi cha Azam. Kwa hiyo una magolikipa watatu ambao wanaijua ligi vizuri, kwa akiumia huyu na huyu, una options. Kwa hiyo ni nafikiri muhimu ni kwa wale wachezaji kuwa na mindset moja, tunataka kuisaidia club, kwa sababu muda mwingine ukikusanya majina ya wachezaji ambao washacheza hivi vilabu vikubwa katika ligi yetu au wameshacheza katika ligi yetu hii katika vilabu tofauti tofauti, mindset saa nyingine inakuja mimi mkubwa kuliko wewe, yaani mimi ni mwamba kuliko wewe.
Sawa.
Kwa hiyo wanakuwa wanacheza ile kuvimbiana, lakini ukifanikiwa, hasa akifanikiwa kutengeneza unit wote kwa pamoja, kuwa na interest yetu ni kufanya vizuri kama klabu, nafikiri wanaweza wakaleta matatizo.
Yeah. Na cha kuongeza hapo, vilabu vingi vimewahi kufanya, vinaendelea kufanya kukusanya wachezaji wenye uzoefu kama ulivyosema, lakini unawakusanya wachezaji wenye uzoefu ambao bado wana quality.
Yes, yeah.
Naiona quality kwa wachezaji wenye uzoefu wa Singida Big Stars.
Yeah, nafikiri yes.
Hilo linaweza likaamua mambo mengi sana. Kuhusiana na Dario Federico nilikuwa najumuisha hapa, Ana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, kitu ambacho kinakaribisha wapinzani wake kufika katika mwili
Yeah.
Thank you for
wake, na
Anafungua space.
watching this video until it is finished.
amekula viatu kwelikweli.
Akala pia.
Hofu yangu ndio hiyo,
If useful to you guys,
Yeah.
viatu atakapokutana navyo
please like and share this video.
Na mimi nafikiri
If you have any
ni vya kutosha.
nimevutiwa na Gomez, Bruno Gomez.
suggestions for us, leave a message in the comments field.
Yeah.
Yeah,
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
mara nyingi tukaa hapa tukiwa tunazungumza kiungo mzuiaji, yani taswira yangu ndio inakuwa kama pale.
To the next video. See you.
Kama leo ingekuwa labda Anwar angekuwa kule kachukua takwimu, sijui ni mara ngapi Gomez amecheza faul, sikumbuki mara ngapi amecheza faul ambazo zile anasema oh, hii ya kizembe, sikumbuki. Mara nyingi ana intercept ule mpira ama anazinga kumfanya mpinzani abadilishe mwelekeo, maana sio kila wakati unaweza ukaupora mpira. Muda mwingine zinga tu mbele ya yule mnyime labda mpinzani wako nafasi ya kupiga pasi ya mbele nyuma yako wewe. Kwa zinga umfanye apige pasi ya kulia ama kushoto, sio mbele. Kwa kuna muda alikuwa anazinga, kuna muda ana intercept. Na akifanya hivyo, kuna action moja almanusura afunge, ni yeye ambaye alipola mpira akaanzisha shambulizi alafu akaenda mpaka kwenye penalty box nusu yeye mwenyewe pia afunge. Kwa ndio azungumzia aina na aina ile ya mchezaji unamwangalia alafu unasema akuvutii. Yaani kuna watu wanaangalia hivyo wanasema kuna nomo, lakini ni muhimu sana kuwa na mchezaji wa namna ile ambaye ukiwa unamwangalia mchezo hivi unaona kama hana kazi, ila ukimwangalia yeye kama yeye ndio utakuwa unauona mchezo mzima.